Siku hizi watu hata ndoa wanakutana Facebook. Vitu vya ajabu sana vinaendelea. Watu wanakutana kwa njia ya mtandao. Sisemi kwamba Facebook na Instagram huwezi ukakutana mtu, unaweza ukakutana nao. Watu wazuri wapo kule. Hata mimi niko kwenye Instagram, kwani mtu mbaya? Apostle yuko Instagram, kwani mtu mbaya? Hapana, unaweza ukakutana watu wazuri kwenye mtandao. Lakini sasa watu wamerahisisha mambo mno. Unakutana na mtu kwenye mtandao, unakuja kuonana naye siku anaenda kulipa mahari, unakuta jamaa na kichogo ambacho ulikuwa ukitarajii, kwa sababu kule kwenye mtandao huna uhakika kama picha anazoweka ni zake ama si zake. Mtu mmoja akaja ofisini kwangu juzi, akaniambia, "Pastor, nimepata mtu." Nikamwambia okay, ni mtu mzima kidogo, age go, kashaka single, kachoka. Akasema, "Pastor, mimi yeyote anayekuja huyo huyo." Sasa akaja akaniambia, "Pastor, nimepata mtu, lakini huyu mtu niliyempata mimi nimemwambia niko tayari hata leo hii, leo hii mimi nimeshafanya kila kitu, nimeshazaa watoto, nina biashara na maisha yangu. Mimi ninachotaka ni mtu tu tuishi, tupendane, nimpende anipende, twende bichi tuogelee." Nikasema hey, balai. Wewe unafikiri ndoa iko hivyo? Ndoa ni kuogelea na kwenda bichi kila siku? Ndoa ipi za hawa jamaa ambao tumekutana nao ku Instagram? Hawa mtu yeyote anayekwambia kwenye ndoa ni kucheka kila siku anakudanganya. Kwenye ndoa hatuchekagi kila siku. Kaka, naongea huo. Kuna siku unaangalia dada na ni mzuri hivyo na hutaki kumuona. Kuna siku dada anakuangalia na ulivyojaa hivyo six pack na hataki hata six pack za.